This morning we visited Bungoma as a committee of devolution intergovernmental relations to see the progress that has taken place, development that has taken place in Bungoma. And we're also visiting some facilities like the hospital, the markets, to see at least think how functional they are and whether money has been put to where it belongs to. Therefore, we want to thank the team of, I mean, the county team for their hospitality and for welcoming us here. We're still around and going around the facilities, especially the markets, because there are some queries that have come from Auditor Generals, and this is what this team is going to confirm. Therefore, I think I'm impressed that Bungoma now is really progressing well. A lot of developments which is taking place, but we'll visit more and more places, and that's the only time that we will be able to tell you whether your money has been used appropriately and
Leo nimekuja katika kaunti yangu ya nyumbani Bungoma na mwenyekiti wa kamati ya ugatuzi na mustakabali wa serikali ya Nairobi na Bungoma na naibu wa gavana kujadili maendeleo ama miundombinu ya biashara katika kaunti ya Bungoma. Leo tumejadili vile vile masuala ibuka ambayo yanataja ama yanagusa maisha ya mtu wa Bungoma. Tumejadili mambo ya wafanyakazi, tumejadili mambo ya karo ya wanafunzi, bursaries and scholarship, tumejadili mambo ya uchumi ili kuhakikisha kwamba malengo na matarajio ya watu ya Bungoma yanatimizwa katika awamu hii ya serikali ya Mheshimiwa Lusaka. Sasa hivi tunataka kuondoka kwenda mashinani kuzuru soko mbalimbali za mji wa Bungoma kuona iwapo kuna maji, iwapo kuna umeme, iwapo kuna hali nzuri ya mazingira na iwapo vile vile fedha zimetumika kikatiba kuinua maisha ya wanabiashara na wawekezaji katika kaunti ya Bungoma. Hatutazuia yeyote kutoa maoni yoyote kuhusiana na ugatuzi kwa sababu kamati yetu ni ya ugatuzi. Sasa tunawasikiza wote wanao changamoto za ugatuzi tuweze kuwasiliana na serikali ya Lusaka ili waweze kujukumika na kufanya kazi jinsi tulivyoahidi watu wa Bungoma.